Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amewaelekeza viongozi wa mikoa na serikali za mitaa kuhakikisha hakuna tozo yoyote inayotozwa kama sharti la kumwandikisha mwanafunzi wa awali na shule za msingi. Akizungumza wakati wa kuzindua kalenda za utekelezaji wa mtaala na mafunzo ya maafisa elimu wa mikoa na wadhibiti ubora wa kanda uliofanyika jijini Dodoma, Waziri Bashungwa amewaelekeza viongozi wa mikoa na serikali za mitaa kuhakikisha wanasimamia ratiba na shughuli za michezo kwa shule za msingi na sekondari.
Suala la michezo mashuleni ni kipaumbele muhimu katika maendeleo ya ukuaji wa mtoto kimwili, kiafya na kiakili. Ninazitaka mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinasimamia kikamilifu ratiba ya shughuli za michezo kwa shule za msingi na sekondari. Ninasisitiza ratiba ya michezo shuleni izingatiwe na kutekelezwa kikamilifu. Michezo hutoa fursa kubwa ya kujiburudisha na kujifunza nje ya darasa. Michezo pia inaweza kutumika kama kichocheo cha kuwavutia wanafunzi kuhudhuria shuleni. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imempendeza nitoke Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuja huku TAMISEMI. Nikiwa kule nilikuwa nakuja naomba Profesa Shemdoe, Mheshimiwa Waziri, jamani tushirikiane kufua UMITASHUMITA UMISETA. Jamani tunatamani halmashauri zote nchini tuangalie kujenga miundombinu ya michezo, angalau uwanja standard kila wilaya. Jamani tuanzishe sports academies. Sasa Mheshimiwa Rais wetu amenileta huku, ile ya jamani naitoa, nitakuwa naagiza tushirikiane, haya yatekelezwe, kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kutengeneza fursa za ajira kwa kutambua vipaji kwenye sanaa na michezo, na serikali hii ni moja. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa Rais kunitoa kule kunileta huku kutaongeza kasi ya mageuzi ya michezo hapa nchini. Kwa Katibu Mkuu, hiyo ya kukaa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na bahati nzuri tuko kwenye budget cycle discussions. Hebu muangalie yale maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana, tuanze kwenye hii budget itakayoanza. Wakati shule za msingi na sekondari zinatarajiwa kufunguliwa tarehe 17 Januari mwaka 2022, kumeanza kutokea malalamiko toka kwa wananchi kuhusu kutozwa michango mbalimbali bila kufuata utaratibu. Wanafunzi kupelekwa kuandikishwa shule na kisha kuambiwa shule zimejaa, au wazazi kuwapeleka shule wanafunzi na kukuta shule haina mwalimu anayetakiwa kuwaandikisha shule, kwa maana wanakuta shule zimefungwa. Changamoto hizi zimekuwa zikileta usumbufu kwa wazazi na wanafunzi pamoja na kuleta usumbufu usio wa lazima kwa wananchi. Vikwazo na kero hizi zimefifisha kwa kiasi kikubwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na elimu ya awali. Nachukua nafasi hii kuwaelekeza viongozi wa mikoa, halmashauri na shule kuhakikisha yafuatayo yanatekelezwa. Kwanza, hakuna mwanafunzi wa elimu ya awali darasa la kwanza au kidato cha kwanza anayetozwa mchango wowote kama sharti la mwanafunzi kujiandikisha. Pili, kila shule kuwepo na mwalimu mmoja kwa ajili ya kuandikisha watoto katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wapo likizo. Tatu, viongozi wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa mwongozo wa utoaji wa elimu msingi bila malipo. Mheshimiwa Rais ameongeza fedha zinazotolewa kila mwezi kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo kutoka shilingi bilioni 23 kwa mwezi hadi kufikia bilioni 26 kwa mwezi. Makofi kwa rais wetu Mama Samia.